Baba waweza, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu tunajua Jehova unatupenda. Umetuleta nyumbani mwako mchana wa leo ili tukapate kuweza kukuabudu. Tumekuabudu, tumekutolea, tumekuimbia. Na wakati huu tunatamani kusikia kutoka kwako neno lako. Na kusihi basi umpake mafuta mtumwa wako, ulipake mafuta neno lako, lifanye kuwa ni roho tena ni uzima. Neno hili likapate kugusa moyo na maisha mmoja mmoja. Usituache Baba kama tulivyoingia hapa, tubadilishe, tutie nguvu, tuweze kupata maarifa na maombi yetu wakati wote tunapoomba tukapata kupokea sawa sawa na mahitaji yetu. Aliyekuja hapa akiwa na udhaifu, akiwa anaumwa, akiwa ni mgonjwa, Baba hutamwacha ondoke na udhaifu huo, bali utamponya, utamfungua na kumweka huru. Nimeona sehemu mbalimbali dunia Mungu ukitenda mambo ya ajabu. Nimeona nchi mbalimbali ukimtumia mtumwa wako kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, kwa ishara, miujiza na maajabu. Haujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Baba, ututendee mema siku ya leo sisi nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Somo letu siku ya leo ya Bwana linasema vikwazo vya maombi yako. Sema vikwazo vya maombi yako. Sema kwa sauti basi. 1, 2, 3. Sema vikwazo vya maombi yangu. Sema tena vikwazo vya maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo taa inatakiwa kuwashwa siku zote ili tuongezee mwanga. Marko sura ile ya 10 mstari wa 35 mpaka 45. Marko sura ya 10 mstari wa 35 mpaka mstari wa 45. Marko sura ile ya 10. Silvano, usiwezi ukapiga picha kwa mbali hivyo, lazima usogelee watu kama unapiga video, unless kama unapiga picha za mwingine. Marko sura ile ya 10 mstari wa 35 mpaka mstari wa 45. Marko 10. Tumefika hapo. Fungua hapo ili tusome pamoja. Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 mstari wa 35 mpaka mstari wa 45. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi, yani utupe kibali sisi, utoe amri hiyo, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Sema, hamjui mnaloliomba. Waweza kukinywa kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe nikinyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini Habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wa kushoto au mkono wangu wa kushoto nasema si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia turudi nyuma kidogo. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaoheshimiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, watawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani kuweza kuwa pamoja na Yesu katika utukufu wake, katika heshima yake, katika kuabudiwa milele na milele. Walikuwa na ombi zito sana. Hao walikuwa ni watoto wa baba mmoja, wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana. Wakakaa pembeni, wakahojiana, wakasema, Bwana Yesu ameshaanza kusema anakufa, anakufa. Sasa na ila akifa atafufuka. Tusiwe wajinga. Hebu, kwa sababu kila anayemuomba, hakuna, tumekaa naye miaka 3 hapa, hakuna yeyote ambaye aliomba ombi kwa Yesu likakataliwa. Hata sisi ili atakubali. Twende, twende, twende kweli. Wakawazunguka wenzao wale 10. Wakamwendea Yesu. Wakamwambia, Bwana, tunataka utufanyie lolote tunalotaka kukuomba. Sio hata tunaomba, tunataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wana uhakika kwamba kila anayeomba anafanya nini? Anapokea. Mathayo sura 7 mstari wa 7 mpaka 11. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hufanya nini? Hupokea, na kila abishaye hufunguliwa, na kila atafutaye hupata. Kwa akasema umebuni vizuri, si nani alianza, si ni Yakobo ama Yohana? Akasema yani ndio maana nakupenda brother. Yani una mawazo mazuri sana. Twende. Wakamwendea Yesu, tunataka ututendee jambo lolote tutakalokuomba. Yesu Kristo hakujikomiti kwamba nitawapa. Akasema mnataka niwafanyie nini? Wakasema hivi, Bwana, umeshatueleza, tumeshaelewa na tunaamini kwamba unakufa lakini utafufuka, yani hiyo hata haina mashaka, na tumeamini kabisa wewe utakuwa katika utukufu usioneneka milele na milele. Sasa wanaongea taratibu, hata wale wengine wasisikie, wale 10. Tunaomba tu tupe jambo moja, fanyie jambo hili, utakapoketi katika utukufu wako, sisi wana wa Zebedayo, mmoja utachagua nani akae kulia au kushoto, lakini ili mradi tuwe na wewe tu. Mmoja akae mkono wako wa kuume, mwingine mkono wa nini? Wa kushoto, katika utukufu wako, sio katika kusurubiwa. Huko usurubiwe mwenyewe, Kisha maliza kusurubiwa, sasa ndio kwenye utukufu tuwe pamoja. Walikuwa wajanja kweli. Wale wanaomba tu kuwa pamoja na huyu mtu kwenye nini? Kwenye utukufu wake. Ili uingie kwenye utukufu kuna kusurubiwa. Sasa kuna watu ambao huwa tunakwepa kusurubiwa, tunataka turukie kwenye utukufu, haiwezekani. Wezi, lazima kama unataka ukae kwenye utukufu, lazima ukubali na kufanya nini? Na kusurubiwa. Ukubali kupigwa makofi na kutemewa mate. Ukubali kupigwa mijeredi. Ukubali kuvuliwa nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiketi katika ufalme wako, katika utukufu wako, mmoja wetu akae mkono wako wa kuume, mwingine mkono wa kushoto. Yesu akawaambiaje? Hamjui mnaloliomba. Hamjui mnaloliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui, hawajui. Hebu tujiulize, si tumeomba maombi ya namna hiyo mara ngapi? Hatujui hata tunaloliomba, tunaongea tu. Bwana Mungu anijibu, Bwana Mungu anijibu, nimeomba naye anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwenda umekuwa hujui unalofanya nini, unaloliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale 10 waliposikia, walisikiaje hatujui, lakini inaonekana Yesu aliwaeleza. Maana aliwaita wote sasa, akawaambia njoni, pia kaa hapo. Akawaambia hivi, katika dunia wakuu wa dunia huwatumikisha, huwatawala watu kwa nini? Kwa nguvu. Kwa nguvu. Hii inayoanza sasa, watu wanataka demokrasia nini? Nini? Demokrasia. Mungu anasema watu wanatawaliwa kwa nini? Kwa nguvu. Kuna mijitu inaweza ikasema tu sisi ndio tunawatawala. Mkiruka hivi unapigwa ngwara, tunaendelea kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakuu wa dunia hii huwatawala watu kwa nini? Kwa nguvu. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia video moja leo, sijui ni mbunge wa Ramu ama wapi Kenya huko, analalamika sana kwa ajili ya rais wa Kenya. Analalamika. Yaani analalamika kweli na kutoa maneno makali sana. Lakini angejua maneno kama haya, angeenda taratibu. Wafalume wa dunia hii, sema wafalume wa dunia hii huwatawala watu kwa nini? Kwa nguvu. Tena watu hufanya nini? Watumikia. Watumikia. Lakini anasema sivyo kwenu. Sema sivyo kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inavyotawala ni tofauti na kanisa linavyotawala. Tofauti kabisa. Na tunapaswa kufahamu hivyo. Tunavyotawaliwa na watu wa dunia, hatuwezi kutawaliwa hivyo kanisani. Dunia ina mambo ambayo inaitwa katiba au sheria. Kwenye katiba ndo wanatohoa humo, wanatoa sheria. Hiki kitafanyika hivi, kitafanyika hivi. Ni lazima, sio kwamba ni hiari kutii sheria za nchi. Kutii sheria za nchi ni hiari? Hapana, ni lazima, lazima utoe kodi. Na hata walivyomuuliza Yesu asema ya Kaisari mpeni, lazima mtoe kodi. Toa kodi, sio hiari kutoa kodi. Usipotoa kodi wewe ni mwizi, umemkosea na Mungu. Ni lazima, ni lazima. Maana wao wanatawala kwa nini? Kwa nguvu. Na ndio maana mataifa mengine Ulaya yaliyofungwa, yaliyopigwa lockdown kwa ajili ya corona, watu wengine walikuwa wanakataa, wanaandamana, wanapigwa na kupigwa, maana ni kutawaliwa kwa nguvu. Hawataki mtakaa ndani.
Ndani tukikaa kinga zinapungua, kaa huko huko ziendelee kupungua. Wafalme wa dunia hii watawala watu kwa nini? Kwa nguvu na kuwatumikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo kanisa linavyotawala au Mungu anavyotawala. Maana kanisa tunafuata katiba ya Mungu, tunafuata maelekezo ya Mungu. Mungu anasema chagueni hivi leo ni nani mtakayefanya nini, mtakayemtumikia. Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. I've decided like that. I and my household I will serve the Lord. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Bwana. Na nyinyi chagueni. Kama mnamtumikia Baali, basi kamtumikieni. Kama mnamtaka kumtumikia Mungu aliye hai, njoni tuungane. Mungu wetu hamlazimishi mtu hata kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wewe ukijipendekeza kutaka kwenda mbinguni, sasa ndio lazima ufanye nini? Uokoke, maana ana masharti ya kuingia huko, ila hakulazimishi. Ukisema mimi nataka kwa kahaba, shauri lako. Mimi nataka kuwa jambazi, wewe mwenyewe. Mimi nataka kuwa mwizi, wewe mwenyewe. Lakini anasema nimekuwekea leo mbele yako mema na mabaya, uzima na mauti. Chagua hivi leo. Ukitenda mema utapata uzima, ukitenda mabaya utapata nini? Mauti. Ndio maana hata Adamu na Eva alipowaumba akawaweka katika bustani, angeweza kuwalazimisha kutokula lile tunda, lakini aliwaachia wawe na nini? Wawe na hiari, wachague wao wenyewe. Yesu akawaambia wale wanafunzi, lakini huku haifanyiki hivyo. Kwenye ufalme wa Mungu haifanyiki hivyo. Usidhani unataka kuketi kwenye utukufu pamoja na mimi ili watu wakutumikie wewe umekaa tu. Hapana. Hapana. Kuna process za kwenda hapo kwenye utukufu ambazo wengi huwa wanashindwa. Wengi wanashindwa. Usiibe, usinywe pombe, usivute sigara, usifanye nini, usizini, usitukane. Uheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na duniani. Kuna milolongo ya mambo mengi sana ambayo unazuiliwa usiyafanye. Sasa ni hiari yako. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kazini tunaenda wiki nzima. Unaona tunavyopenda kazi. Ibada unaambiwa njoo tu mara mbili kwa wiki. Nauli ni nyingi, ni mbali mno. There is a question mark if you love God. Kuna alama ya kiulizo kama kweli unampenda Mungu wewe kwa moyo wako wote. Kazini unapata nauli. Hata pakiwa ni kwenye sherehe, kwenye harusi unapata nauli na ya mchango. Lakini ukiambiwa kanisani ibada ni nyingi, nauli tunakosa. Na anayekupa nauli ni nani? Ni Mungu huyo huyo. Kwenda kufanya mambo ya wengine unapata nauli. Kwenda kumwabudu Mungu anayekupa uzima na afya, nauli ni kidogo. Jichunguze moyo wako. Mwangalie jirani yako, mwambie unasikia hiyo? Jichunguze moyo wako. Na sote tunataka tuketi pamoja naye katika utukufu wake. Unaweza usiketi mkono wa kuume au kushoto, lakini tunatamani kuingia mbinguni, si ndio? Sasa anaangalia, je, unanipenda mimi kuliko hayo unayoyafanya? Mbona yale unayapa muda mwingi zaidi? Mbona mimi ninakosa? Akawaambia, hayo hufanya wafalme wa dunia hii, watawala watu kwa nguvu na watu watumikia. Lakini hivyo tofauti na huku. Huku yule mtu anayetaka kuwa mkubwa anataka akae kwenye utukufu, maana kukaa karibu na Yesu si ni ukuu huo? Si ni ukuu jamani, au namna gani? Yaani dunia baadaye sasa, maana yake wanaongelea kwenye ufalme ujao. Watu wote tutakuwa tunaketi namna hii, tunamuona Yesu, halafu kama hilo ombi lilikuwa sahihi, tunamuona Yohana, tunamuona na Yakobo milele.
Hiyo ni heshima kubwa sana. Ni ukuu sio kwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia huku yule anayetaka kuwa mkubwa anatakiwa kujinyenyekesha, awe mdogo wa wote, awe mtumishi wa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati wengine wanakuja hapa kuabudu, wewe umeshafika, umeshapanga viti vyote, umevifuta, umejaribu hata kupitisha namna hii kama kuna vumbi hamna. Halafu anakuta tu viti vimepangwa, halafu hajui nani alivipanga. Huyo mtu ndio anayetafuta ukuu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuu mbele za Mungu hauendi tu kwa kuomba. Ninaomba niketi mkono wa kuume ama mkono wa kushoto. Ninaomba Bwana nikipita namna hii tu kivuli kikiwagusa watu wapone. It's not simple as such. There is a sacrifice you have to do it. You have to sacrifice before God. Kuna kujidhabihu, kuna dhabihu ambayo unatakiwa uifanye mbele za nani? Za Mungu. Kina Petro wanaopita vivuli vyao vinaponya watu. Angalia maisha yao yalikuwaje. Petro alikuwa ni mtu mzima. Biblia inaeleza wakati akiwa mwanafunzi wa Yesu, inaonyesha kama tayari alikuwa ameoa na alikuwa na familia, ana mke na watoto. Tunajuaje hivyo? Siku moja Yesu alipita nyumbani kwake, mkwe wa Petro, kuonyesha Petro alikuwa ameoa. Mkwe wa Petro alikuwa anaumwa, ana homa. Yesu akamgusa, homa ile ikaondoka. Kwa Petro alikuwa ameoa, kwa alikuwa ni mtu mzima. Alikuwa mtu mzima. He was an old man. Lakini anakutana na Yesu. Yesu anamwambia nifuateni. Nifuate. Nitakufanya kuwa mvuvi wa roho za nini? Za watu. Anaacha kila kitu, anaanza kumfuata Yesu. Unaweza ukaona ni kitu rahisi, lakini ni kitu kigumu sana. Yaani mtu tu aje hapa mjini anapita anakutana na wewe mitaa ya nani, Mwanza hoteli pale au Makoroboi, halafu anakuambia nifate mimi. Halafu ghafla unaacha kila kitu. Unampigia tu simu mke wako, mimi sasa nimefuatana na Yesu, tuko huku Ushirombo. Hey. Kama umemzaa maamura, umezaa matoto ya kiume atakufuata huko akupige kamba ya kurudishe nyumbani, watasema amechanganyikiwa. Haikuwa kitu kidogo. Unaona tunavyosoma tu kwamba nifuate. Yakobo na Yohana, Biblia inasema walikuwa na Zebedayo baba yao kwenye chombo wanavua samaki na watu wa mshahara. Inaonekana wajamaa walikuwa ni matajiri, walikuwa na mitumbwi yao, lakini walikuwa wameajiri pia wafanyakazi. Wanakutana na Yesu. Yesu hachagui wale wafanyakazi, anachagua wale watoto wa bosi. Anasema wewe na wewe nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa roho za nini? Biblia inasema wakamwacha baba yao, wakakiacha chombo na baba yao, wakafanya nini? Wakamfuata Yesu. Unaona, tunaposoma tu unaona ni kama kitu chepesi. Sio kitu chepesi. Baba yao anawaambia, jamani, mmekuwaje wanangu? Yaani mnakutana na mtu mmoja tu mnamwamini. Hebu njoni kwanza hapa niwaeleze. Mungu wangu, yaani sasa watoto hao wananiacha kweli? Wanamwambia baba, wewe na amani, yani ndani ya mioyo yetu tunahisi tumekutana na mtu wa ajabu. Uwe na amani baba. Wanatokomea, wanaenda. Sio kitu rahisi. Kama tunaita tu watu hapa waje waimbe kwenye sifa, waje waimbe kwenye kwaya, wanatoka watu si 10 kwenye kundi lote hili. Ndio uone sasa, jaribu kulinganisha hapo. Tena wewe unaimba, unarudi nyumbani kwako, unafanya kazi, unatunza familia. Huyu mtu anaondoka anamfuata Yesu, hajui familia kesho itakula nini na watoto wake watafanyaje. Yeye anaanza tunamfuata Yesu, namfuata Yesu, namfuata Yesu. Anatuma taarifa, jamani, mimi nimefuatana na Yesu. Kwa hiyo sasa huko huko nyewe mtajua Mungu atatusaidia. Sio kitu rahisi. Sema sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema wakuu wa dunia huwatawala watu wao na kuwatumikisha, lakini huku sivyo. Anayetaka kuwa mkubwa nawe mdogo wa wote. Anayetaka kukaa kwenye utukufu Lazima atapatwa na mambo fulani fulani mazito. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mnatamani kukaa kwenye utukufu wangu, lakini nitafikaje hapo kwenye utukufu mnaouona katika roho? Anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali alikuja kufanya nini? Kutumika. Baada ya kutumika na kutoa nafsi yake kwa ajili ya nini? Ya watu. Kutoa nafsi, nafsi ni uzini, ni ule uhai wako. Alikuja kutoa uhai kwa ajili ya watu. Sasa wewe unataka ukae karibu na mimi, utautoa uhai? Utautoa uhai wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akaishia kuambia hamjui mnalofanya nini? Hamjui mnaloliomba. Mnaomba matatizo, mtayahimili? Mtasurubiwa pamoja na mimi? Ni kweli, akamwambia inawezekana, lakini hilo la nyinyi kuketi mkono wa kuume kwangu ama kushoto, hilo watapewa waliowekewa na nani? Na Baba yangu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa amewafundisha namna gani unaweza kuwa mtu mkuu katika ufalme wa Mungu. Na mafundisho hayo anatufundisha sisi leo pia. You want to be a great man of God, a great woman of God, there is a process. There is a process. Unataka kuwa mtu mkuu wa Mungu, mwanaume au mwanamke, kuna mambo ya kufanya ambayo huwezi ukajiepusha nayo, na unataka ukuu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu walikuwa ni watu wazima. Sema walikuwa ni watu wazima. Wameketi pembeni wakajadili. Yaani kabla hawaja present maombi yao, ni lazima walikuwa wamefanya nini? Wamejadili. Wanapeleka maombi yao kwa Yesu ambaye kila aombaye hupokea. Siku hiyo akawa vijana wasema akawatolea nje. Yaani kwa mara ya kwanza anakataa kujibu maombi ya watu hao. Hawajibu vile wanavyotaka. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa wanaomba na wanakataliwa. Mungu amebadilika? Hajabadilika. Kwa nini unatukatalia? Mmeomba vibaya. Hamjui mnayoyaomba. Hamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Walibaki midomo wazi, kwa sababu alikuwa ameshakaa na Yesu na kutembea na kufuatana naye katika huduma yake zaidi ya miaka 3. Inakadiriwa kama alikaa na wanafunzi, yani tangu alipoanza huduma mpaka alipokufa na kufufuka na kupaa ilipita kama miaka 3,000, samahani, miaka 3 na miezi 6. Wamekaa naye hiyo miaka 3 na miezi kadhaa. Kila wanapokwenda, kila anayeomba anapewa, kila anayeomba anapewa. Kipofu Bartimayo anapiga kelele, anapewa. Mwanamke yule anakiuka hata kanuni, anaingia kwenye kundi la watu, anagusa pindo la vazi lake tu namna hii, anapewa sawa sawa na kuhitaji kwake. Wale wakoma wanaomba, wanatakasika. Nani aliyemuomba Yesu akupewa? Ukiondoa shetani katika Luka sura ile ya 4, alipokuwa akiongozwa na Roho akamchukua kwenda nyikani kumjaribu, maombi yake yote yalikataliwa. Shetani tu, kwa sababu alikuwa anamjaribu. Lakini wanadamu wote, kila aliyeomba alipewa sawa na kuomba kwake. Hawa wanaomba wanakataliwa, hawakupewa walichokuwa wanakiomba, si ndio? Wao walikuwa wanaomba wakae pamoja na Yesu kwenye utukufu wake, mmoja mkono wa kuume, mmoja mkono wa kuume, mmoja mkono wa kushoto. Yesu akagoma, akakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakabaki midomo wazi. Na Ndugu zao wale mitume wengine waliposikia wakawakasirikia, wakaanza kuwakasirikia. Kwa sababu nyewe mlituzungukaje? Si tungekaa hapa tukapiga kura kama mitume wote, alafu sisi tukajichagua ni nani ataketi mkono wa kuume wa kushoto. Nyewe mlituzungukaje? Yesu ndio akawatuliza hivyo, akawaambia hakuna chakula, hakuna cha nini, ni nyinyi wenyewe. Kama unajinyenyekesha utapandishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliowekewa na Baba yangu kwa kujinyenyekesha kwao na kutumika kwao na uaminifu wao, hao ndio watakaoketi mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vikwazo vya maombi yako. Kumbe sio tu kila aombaye upokea. Kumbe unaweza ukaomba na usifanye nini? Usipokee. Na watu wengi wameomba na hawakufanya nini? Hawakupokea. Hata hapa wengi tupo. Umeomba na ukupokea sawa sawa na ulivyofanya nini? Na ulivyoomba. Mpaka umekata tamaa. Mbona ninaomba sioni majibu? Mbona ninaomba sioni majibu? Huwa kuna vikwazo katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia vikwazo kama vitano ambavyo vinazuia maombi yetu. Watu wengi sana vimezuia maombi yao. Mungu habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini kwa nini tunaomba na hajibu? Kumbe hawa jamaa nao waliomba na wakakataliwa. Lakini Biblia inasema kila ombaye hupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha kwanza, maombi yako unayoyaomba Mungu hajafanya, hajashindwa kuyafanya. Lolote lile unalolihitaji Mungu hajashindwa kulifanya. Ama bado wakati wake, ama unaomba vibaya. Namba moja ni kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Mungu umesema kila ombaye hupokea. Ukiomba kinyume na mapenzi ya Mungu huwezi kupokea. Even if umeomba. Hata kama umeomba huwezi kupokea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Mstari wa 14 mpaka 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Mstari wa 14 mpaka 15. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, nanyi ninyi mnaoamini, mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Nimeandikia mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu, yani Yesu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu, sema tukiomba kitu, sema tukiomba kitu, rudia tena, tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yohana yule yule. Sema Yohana yule yule ambaye aliomba akafanya nini?
Akakataliwa. Sasa kwa sababu Biblia imeandika kwa summary, huenda Yesu aliendelea kuwafundisha zaidi. Sasa anatupa jibu kwa nini alikataliwa. Alikuwa anaomba kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mungu hataki watu kujikweza. Kwa nini walikuwa wanajikweza? Kwa hiyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba kila lolote tumuombalo tunafanya nini? Tunalipokea. Tukimwomba anatusikia, na tukijua kwamba ametusikia, basi yale tuliyomuomba yanakuwa yetu. Kwani siku ile hakuwasikia? Si aliwasikia? Waliomba na akawasikia, na wakajua amefanya nini? Amewasikia. Lakini walikuwa wanaomba kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hicho tu ndicho kilikuwa kikwazo. Hiyo kujiinua. Sema kujiinua. Sema tena kujiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ni tatizo linaloangamiza watu wengi sana. Wengi sana wanakosana na Mungu katika kufanya nini? Kujiinua. Mwingine anaweza akadhani kwa sababu ana fedha ni tofauti na mwanadamu mwingine. Unaona? Hata akikuta kitu alichokuwa amekalia mwenzake, anapiga na sanitizer pale, anakifutafuta kwanza. Anachukua anakanga anaweka pale, yani kama alikuwa amekaa mbuzi. Sasa wewe ukae tu, mtu ametoka hapo, ukae. Huyu mtu anafanya nini? Anajiinua. Anajiinua. Ukiwaza ya kwamba siku moja wote tutakufa, tutaoza, tutabaki mifupa, huwezi ukahangaika na kuona wewe ni wa thamani zaidi au una maana zaidi au una akili zaidi kuliko mwingine. Huko ni kujiinua tu, ni ujinga tu. Sema huko ni kujiinua tu. But we are nothing. Si kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata umesoma mimi na PhD 10, you are the normal human being. PhD 10 ndio nini? PhD 10 ni kwamba watu wanasema wameweka tu utaratibu, sisi mtu akisoma hivi, akijifunza mambo haya na haya na haya, tunampa PhD. Basi. Basi. Mtu akifahamu mambo ya fedha hiki na hiki na hiki, ana degree. Basi. Elimu ni nini? Elimu haikuongezei utu wako uwe tofauti na mwingine. Fedha hazikuongezei utu wako uwe tofauti na mwingine. Huduma ulio nayo, unakemea mapepo, unaombea wagonjwa wanapona. Huduma hiyo na vipawa na karama mbalimbali ulizo nazo hazikuongezei value ili wazidi wengine, wewe uwe mtu wa ziada. Hapana. You are the normal human being. Wewe ni mwanadamu kama wanadamu wengine tu. Unapaswa waheshimu wengine, unapaswa wapende wengine, upaswi kuweza kujiinua. Mwingine akishajua tu kwamba yani kama kwenye kundi wanakemea pepo, nikienda tu mimi nikiweka hivi pepo anatoka tayari. Anajaribu, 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 mwezi wa kwanza wa pili anasema nafikiri kuna kitu cha ziada. Anajua. Sasa inakuwa wakati tunahangaika sina mapepo hapa, yeye anajidai tu anabeba viti. Sasa wakati wa kukemea pepo unabebaje viti? Wala hata hajali kabisa kuja kuhusika kuwasaidia watu hapa. Na anajua Mungu ameweka kitu kwako. Mungu atakiondoa hicho kitu, utabaki bure. Atakiondoa. Wewe umeshajua kwamba una kitu, sasa ichochee hiyo karama iliyomo ndani yako. Tunaichocheaje karama ndani yetu? Kile Mungu alichokiweka ndani yako ni lazima ukiapply, ndio kinapofanya nini? Kazi. Lazima ukifanyie kazi. Hata ukiwa na kisu kikali namna gani, halafu umekiweka kwenye kabati, kitakata nyama? Hakiwezi kukata nyama.
Kitu kikali kilicho kwenye kabati hakifai na hakina maana hata kuliko kisu ambacho ni butu, lakini unakipitisha hata kwenye jiwe, unakatakata nyama unatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka vile vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako viweze kufanya kazi, anza kuvitumia. Wewe uwe mtumwa. Kila pepo anayelipuka unaruka naye. Kila mgonjwa anayeonekana unamuombea. Utashangaa kadiri unavyofanya hivyo ndivyo Mungu huongeza nguvu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inasikitisha sana, unasema wewe tunakupa, wewe unafundisha kanisa la nyumbani Busweru. Ah, mimi baba hapana, mimi hapana, mimi siwezi. Nikimwangalia mimi unamhuzunikia kweli, nasema Mungu wangu, mbona ingekuwa mimi ningefurahi. Unapewa neema ya kuinuliwa na Bwana, wewe unakataa. Unakataaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri unavyojitoa ndivyo neema ya Mungu inaongezeka ndani yako. Kadiri unavyojinyenyekesha, Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono ulio wa Bwana ulio hodari, na Bwana atawakweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kadiri unavyozidi kutumika ndivyo unavyozidi kupata nguvu. Maana unajinyenyekesha. Tukikuuliza wewe ushawahi kudeki hili kanisa tangu tuje hapa, kuna wengine bado hujafanya. Kwani hii sio nyumba ya mchungaji ama sio nyumba ya mtu. Hii ni nyumba ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo hata kama wewe unajiona kwamba ni wa thamani sana, jinyenyekeshe, njoo umtumikie Bwana. Njoo umtumikie Bwana. Deki nyumba ya Bwana. Leta vitu vya kufanyia usafi humu. Hili jengo liendelee kung'aa hivi hivi miaka mingi ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia sivyo katika ufalme wa huu. Yule anayetaka kuwa mkubwa anakuwa mtumishi wa nani? Wa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kikwazo cha kwanza cha kujibiwa maombi yetu ni kuomba kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hawa wanaomba ili wawe wakuu, wanajikweza. Ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu akawanyima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh Bwana nibariki, nipe fedha na mimi ninunue gari wanione. Sasa akuone nani? For what? Unaomba kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mwambie Baba, ninaomba ninunue gari ili nikuabudu, nikutumikie. Hata pakiwa na mikutano nibebe watu twende nao. Hata kuja kanisani nibebe watu niwalete. Omba hivyo one kama hujanunua. Bwana nibariki ili wanione. Baba niwezeshe na mimi kuzaa, nimechekwa siku nyingi, na mimi wajue kwamba mimi ni mwanamke. Sasa we ni mwanaume hapo ulipo. Unaomba vibaya. Unaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Na tukijua ya kuwa anatusikia, tumekwisha kuzipokea haja tunazofanya nini? Tunazomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, bariki duka langu, bariki meza yangu, watu wasio wanaisha hapa, ili watu wajue kwamba mimi nimeokoka. Unaomba vibaya. Wokovu hauwezi kuthibitishwa tu na watu kujaa kwenye meza yako. Wokovu umeshasimama na umejithibitisha wenyewe, hauhitaji wewe uthibitishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Kuna watu wengine wanaomba Nilijua na baba mmoja siku moja, mzee mmoja hivi anasema, yaani nina kijana amenipiga rungu hapa kichwani mtoto wangu. Yaani ananiambia hivi, baba, mbona umechelewa kufa? Aili hata yule mpiga rungu baba yake anamwambia, unaweza nitakuja niwachinje chinje wote hapa. Sasa kuna watu ambao hawasemi, lakini anaona baba yake ana umri mkubwa na yeye ametafuta fedha, ameshashindwa kupata fedha, anatamani baba yake au mama yake afe ili yeye afanye nini? Arithi. Anaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu baba kama akiugua miguu akashindwa kuendesha gari, niwe namuendesha mimi, siugui ngo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maombi yako na yashindwe na yaregee na hayawezi kufanya kazi. Haleluya! Mkiomba sawasawa na mapenzi yangu. Sasa mi sijui vile ambavyo umekuwa ukiomba, lakini ujialign na huu mstari. Ujiweke sawa na huu, uhakikishe ninaomba sawasawa na mapenzi ya nani? Sasa wengi hawataki kuyajua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu huyajui kwa kuja tu siku moja kanisani. Mapenzi ya Mungu huyajui tu kwa kukaa hivi nitajua mapenzi ya Mungu, Mungu atasema na mimi. Hapana. Mapenzi ya Mungu yako kwenye neno la Mungu. Ukiwa nyumbani soma Biblia. Ukipata muda sikiliza neno la Mungu kwenye redio, kwenye televisheni, wapi, popote pale tafuta neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu ndio utajua nini yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama hutaki kusoma Biblia, utaendelea kuomba vibaya na hutapokea. Tutakuombea hauwezi kupokea, kwa sababu tunaomba tu kama kupiga muhuri kile ulichokiomba wewe, na wewe umeshaomba vibaya tayari. Umeomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu anayeomba anasema, Baba nibariki, niongeze mke wa pili, hata watatu na wanne. Anaomba vibaya, hawezi kupokea. Akipata hela huyo mapepo tu atakuwa amempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wewe mwenyewe jiaraini, maombi yako unayoomba kwa nini hayajibiwi? Huenda ukawa unaomba vibaya. Sijasema unaomba vibaya, lakini inawezekana huenda, kwa sababu wakati mwingine ni wakati tu bado hujafika, lakini utajibiwa. Lakini kuna mwingine kabisa hata kama ukikaa mpaka uzeeke na unavyoomba hivyo, hutakaa ujibiwe, kwa sababu unaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Namba mbili, au kikwazo cha pili, kuomba huku tukiwa tumeng'ang'ania dhambi. Kumwomba Mungu huku tukiwa tumeng'ang'ania nini? Dhambi. Hapo napo ni kikwazo, hatuwezi kupokea. Mithali sura 15 mstari wa 29. Mithali 15 29. Mithali 15 29. Mithali sura 15 mstari wa 29. Mithali 15 29, Biblia inasema, Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana yu mbali na wasio haki. Unaiba zaka, utoi zaka, wewe sio mwenye haki. Sio mwenye haki. Unajua kabisa natakiwa kuwa kanisani saa 3 au saa 4 na unachelewa makusudi na huna sababu yoyote yenye maana, wewe sio mwenye haki. Huyatafuti maarifa ya neno la Mungu siku kwa siku, japo kuwa na nafasi hata uitafuti, wewe sio mwenye haki. Bwana yu mbali na wasio haki. Yohana 9. Yohana sura 9. Yohana sura ya 9 kuanzia mstari wa 24. Yohana sura 9 kuanzia mstari wa 24.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kwa mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho namna gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia, wala hamsikii, hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Na ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake kama mimi? Basi wakamshutumu wakasema, wewe umezaliwa, wewe ni mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule, yani Yesu, hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa, mstari wa 31, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu amewafumbua macho, amefumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nao unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Watu waliojikinai, yaani wao wanadhani kwamba mtu kipofu yeye hawezi kuwafundisha wanaoona. Yaani wanajiona wao ni walimu, ni mwisho wa sheria. Wakamtoa nje. Lakini aliwaambia, twajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye nini? Wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mtenda haki na mwema, Mungu humsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Usinidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Yaani ninaendelea na maombi kwa muda mrefu mpaka sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Na akaenda, anasema, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.